KASACO TV, we make it happen.
Yes, maji yamelowana. Official Roycan _255 ndo jina langu. Maliza mwaka na mimi, maliza mwaka na KASACO TV, maliza mwaka na cameraman wangu The Don, mtu fulani hivi ambaye ananifanya naonekana. Leo bana ni ujio mpya wa kipindi ambacho kinakwenda kwa jina la Q&A. Tutakuwa na maswali yetu baadhi ambao I think ni maswali ya kizushi, especially atakuwa ni maswali ya kizushi ambayo tutakuwa tunauliza watu wetu ambao tunawafahamu hapo kwenye industry, lakini pia sio wao tu, watu wengine pia ambao tupo nao kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Ila leo tumeanza na David Kizo, KizzoBoy Obio. Karibu sana kwenye show mzee wangu. Oe, inakuwaje? Kama kawa. Kama kawa.
Kama kawa.
Umenoga sana mzee wangu.
Akumshukuru Mungu bro.
Natamani tu unaambie muonekano wako kwanza, umekosti kiasi gani tukianza na cheni hapo kifuani.
Brother, sio mnafiki, eh? Kwa sababu leo au nikae sehemu au mnione fresh.
Umepoa baba.
Ora. Nimekuja kikawaida sana. Yeah, lakini kama ni kawaida lakini kibisho kwa sababu so maeneo ya hapa bro.
Kicheni hicho kinaenda kwa shilingi ngapi?
Cheni ya kawaida sana kwa sababu unajua hii. Hii ni asili bro. Yes.
Vitu vyetu hivi.
Kawaida sana bro.
Au si? Kuna koti fulani hivi mbovu kidogo. Linaendaje hilo hapo mzee wangu?
Ili koti bro kawaida brother. Sababu leo nimekuja kama star.
Bei gani sasa?
Yeah bro. Bro, hii hapa ni original. Mtumba tu, mtumba wa kwanza.
Grade 1 hizo.
Hii hapa toleo. Bro, unajua mwenyewe.
Inaendaje sasa?
Grade 1 100 brother.
100. Kweli.
Yeah.
Imepoa sana. Tuna t-shirt fulani hivi nyeupe sana. Kwa nini kwanza umeamua kutuvalia t-shirt nyeupe ndani?
50.
50,000.
Yeah.
Wow. Tuna suruali letu moja mbovu sana hivi nini? Umeagiza hiyo?
Mambele brother.
Inaendaje?
Bro, hii ni 20.
20.
Yeah.
Brand gani ya kiatu hii?
Yeah. Hii ni kawaida kwa sababu hii nimechukua 50 tu.
50. Yeah. Au sio? Mimi sipingani na wewe. Kwanza natamani kujua KizzoBoy Obio atatoboa lini masikio na mapua kwa ajili ya kuweka vipuri hivi.
Sijafikiria hilo jambo. Sijafikiria.
Lakini inaweza ikatokea siku moja tukatoboa masikio.
Labda, lakini so sina hilo wazo sasa hivi na sijawaza. Yeah.
Ulianza lini kujilinganisha na Davido?
Obio. Bro, unajua nini muonekano wangu kama Obio, David wa Nigeria. Humu mnavyonionaje, sura nini, kila kitu, uimbaji, on everything kama David. Ngoma zangu zinavyo trend kama Davido hivi, unaona? Yeah. Yeah, na ndio maana nikaamua kuingia kama yeah.
Kuna nyimbo moja inaimbwa mache mabamba machola. Ni kwa nini kwanza uliona kwamba ukifanya remix ya ile nyimbo inaweza ikaleta kitu?
Yeah, bro, unajua nini? Unajua ile jambo ni kubwa, unaona? Ile ngoma ilikuwa ni kubwa, unaona? Ile ngoma ilikuwa ni kubwa na mimi mwenyewe nilivyoiona nikasema hii ngoma nikiweka sauti lazima iende mbali. Bahati nzuri Mungu akasaidia kitu kime. Maki mabamba. Yeah.
Mtu wa kwanza unamzungumzia kabisa, ulimzungumzia Rizkane. Ni kwamba pale kati ya wewe na Rizkane kulikuwa kuna nini? Yaani mpaka ukaona Rizkane uongee sijui niteshi cho mitandao na vitu kama hizo.
Yeah bro, unajua nini? Rizkane tusema kama shabiki wangu na mtu kama anamzungumzia shabiki kwenye nyimbo ni kitu cha yeah, so ni kitu cha kawaida sana, lazima nimpush. Yeah.
Lakini alivyoondoka kwenda Marekani alimention kwamba wewe ni mtu ambaye ulikuwa ni chawa wake pia na alikuachia baadhi ya vitu. Tueleze kwa ufupi basi, labda alikuachia nini na nini mzee wangu?
Abraza, mimi kuwa chawa wa msanii ni ile difficult sana kwa sababu mwenyewe unajua jinsi ninavyofanya kazi zangu na zinavyoenda. Ona sasa Rizkani inaweza kuwa chawa wake kivipi? Ona yani alikuwa chawa anazungumzia kwenye media nini Obio Msenge nini Obio nini, lakini yeah, ndio hivyo.
Safi. Na
kiufupi sasa hivi nimeamua kuacha kuzungumzia wasanii. Yeah, kwa sababu naona nikikuwa nazungumzia wasanii wana trend sana. Wana trend, ona. Sasa na mimi nataka kuwa na roho ya kinafiki kwa sababu nini? Wasanii wananiwekea unafiki sana. Yeah.
Okay. Vitu vitatu ambavyo KizzoBoy Obio huwa havipendi kabisa kwenye maisha yake.
Demu akijishobogesha. Yeah.
Cha kwanza, cha pili.
Kupenda?
Ambavyo huwa hupendi kabisa.
Sipendi shobo tu.
Yes.
Yeah.
Hivyo. Safi. Natamani unitajie aina ya tatu ya watu ambao huwezi ukawa nao karibu kabisa.
Mtu asiye nisiokuwa naye karibu,
Ambaye hutakagi kabisa kuwa na mazoea naye.
mnafiki, asiyenikubali na asiyenipenda.
Moja. Okay. Safi. Ni dalili zipi ambazo unaziangalia kwa demu mpaka unajua huyu ashatumika sana?
Cha kwanza bro, uongeaji tu. Akiongea tu demu kama ametumika sana, mimi namjua. Unajua ni?
Unajua huyu ashatumika sana.
Najua ameshatumika kwanza. Cha kwanza ni mtu ana aibu. Namwangalia hapa hivi.
Usoni.
Yeah, nikimwangalia huyu ashatumika sana. Kwa sababu nini? Mwanamke mwenye hajatumika bro, cha kwanza anakuwa ni mtu mwenye anamuona Mr. bro. Sasa mwanamke kama hajatumika sana, akiwa anaongea na star bro, ni kitu cha ajabu sana. Anaona anasikia uoga kutemeka. Yeah.
Temeka vile na nini.
Yeah.
Okay, sawa. Wewe kipi ni bora kwako? Upige simu isipokelewe au utume message isijibiwe? Kipi kina uafadhali kidogo?
Unajua nini? Mimi wa kwanza si mtumiaji wa SMS sana. Unaponitumia message na kujibia baada ya masaa, lakini nikikupigia simu haipokei, nazingua. Kwa sababu mimi kama kasoro zangu mimi sikubali nimkosee mwenzangu, labda na yeye yuko busy kama mimi, lakini kwa simu bro, bro mimi nachukia. Yeah.
Ushawahi kumnunulia dem simu?
Nishawahi.
Ilikuwa mwaka gani na ilikuwa ni kwa nini? Sababu zipi ambazo zilipelekea mpaka wewe ukaona kwamba anaweza nikamtunuku simu?
Mwaka jana. Yeah.
Ilikuwa simu gani? Ilikuwa simu gani?
Kawaida tu bro, ya kitochi. Ni mla demu.
Hivi mpaka Obi afikie kubadili simu anaangalia vigezo gani, kwamba ni simu mpya imetoka au kwamba hii ya kwanza aliyokuwa nayo inabidi iharibike kwanza?
Network. Kwa sababu simu niliyokuwa nayo bro, napandisha 5G, ni ya 5G. Sasa kuna simu zingine sio za 5G. Sasa mimi naangaliaga network tu. Network labda kidogo picha. Yeah.
Okay. Unatumia iPhone au Android?
Unajua ni bro? Mi nikisema natumia iPhone au Android, ni kitu difficult. Kwa sababu simu nayotumia bro ni Pixel. Yeah, Pixel, Google Pixel.
So, yeah.
Yeah, sasa sijui kama ni Android ama nini la. Yeah, sasa labda level sasa.
Android, yeah.
Yeah.
Sema ni simu kubwa fulani hivi.
Yeah.
Safi. Na natamani nijue kitu kimoja kutoka kwako. Kwanza nataka unitajie tabia zako tatu ambazo hizo tabia wewe binafsi waga uzipendi kabisa.
Tabia zangu.
Ambazo waga uzipendi.
Bro, cha kwanza, eh? Nani kwa peke yangu sana.
Upendi.
Sipendi sana lakini ni kitu kimeshajitokeza. So mimi ni mtu mwenda kuwa peke yangu sana. Oh, yeah.
Okay. Sawa. Ni vitu gani ambavyo demu wako akivionyesha kwako wewe inabidi aache kabisa yani?
Cha kwanza, mimi demu wangu akionyesha kitu. Bro, mimi cha kwanza demu akionyesha, eh? Cha kwanza, eh? Akiwa mlevi. Akiwa mlevi, mwenye vyama vingi, ana future maisha. Yupo yupo, hajelewi, anathamini kuongwa kuliko kutengeneza maisha yake mwenyewe. Akionyesha hivyo vitu tu na anakula out.
Okay. Ushawahi kukosa dili lolote la kimataifa kwa sababu hujui Kiingereza?
Mimi najua Kiingereza.
Okay.
Yeah.
Safi. Nataka uniambie mtoto mleavyo ndivyo akuavyo kwa Kiingereza.
Sababu hapa tuko shuleni, unaona, tukisema tuje hapo vitu vya shuleni, unaona.
Kirefu cha SMS ni nini?
SMS. Bro. Ni vitu vya mzungu, sio kwa Afrika.
Sema back in the days kulikuwa na watu ambao mara nyingi hata sasa hivi vitu vipo kwamba anakuwa na group na mwisho wa siku yeye ndo anakuwa ni CEO. Umewekwa CEO wa group lolote?
Sijawahi, lakini itatokea.
Itatokea. Natamani uniambie majukumu matatu ambayo yalikushinda kiasi kwamba ukaamua sasa hivi KizzoBoy inabidi awe anafanya peke yake na sio kama lebo.
Cha kwanza, mimi bado mpambanaji. Bado najipambania. Siwezi, sina nguvu ya kumbeba mtu mwingine. Sasa nikisema nianze kumbeba mtu mwingine ni dhambi bro. Unajua mimi nataka nifike malengo fulani, sasa malengo sijafika. Nikifika kila kitu kinakuwa shwari.
Okay.
Yeah.
Safi. Upendi kuona wanaume ambao wanajichubua?
Mwanaume mwenye kujitubua. Huyo sitembeagi naye.
Kwa nini?
Eh? Ukiona jitubua sitembee na wewe. Yeah.
Hiyo inakata kwa nini yani? Kwa nini huwa unapenda kuwapunguza watu wa aina hiyo?
Unajua nini? Sasa iweje wewe mwenyewe ujisamini, sasa iweje mimi nikutembee nikusamini? Wewe mpaka unajiona makasoro mpaka unajichubua. Sasa wewe mpaka ujichubue. Nikuuliza vigezo, maana kujichubua mwanaume ni nini? Yeah.
Jao yani.
Jao bro. Yeah.
Wewe upendi mademo ambao au washikaji ambao wanajichubua?
Yeah, sipendi.
Tuambie kwa machache KizzoBoy ni mtu wa aina gani ili tumalize.
Mimi ni mtu mwenye kupenda watu. Napenda sana watu, unaona, lakini simtaki mwanamke apende vya watu kwa sababu mimi na wivu.
Okay.
Yeah. Mimi mtu mwenye watu, ni mtu mwenye napenda maendeleo, napenda tufanye mambo makubwa. Ni mtu mwenye nataka tufanye makubwa. Yes. Yeah.
Una role na washikaji ambao wewe binafsi yako unaweza ukamjua kama huyu hapa ni snitch na bado ukaendelea kuwa naye?
Hamna. Unajua snitch nakukata kwa sababu unajua kesho utaniangusha, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umewekwa na kuna demo ambayo unamjua kabisa huyu demo hapana ana ngwengwe kama ana ukimwi, alafu kuna mshikaji wako akawa anamfukuzia. Umewahi kumwambia mshikaji kwamba wewe yule demo ana ukimwi na vitu kama hizo?
Mimi kaswende labda kisonono. Demu ana kisonono, mimi jamaa kuna mwana anaingia pale na uhakika kisonono. Yeah. Na sababu unajua nini? Unafika kwa demu unamuona na mavidonge vidonge, ana yale mazuma yale vidonge vya makaswende vile, sasa unafika unaangalia. Unajua mimi nimesoma sana. No, na kama mimi nimesoma lazima vile vidonge msimkona eti mimi nimewahi kuvitumia pale. Sasa jamani kimuona demu anatumia, anamkuta jamaa anaishi na demu mwenye kutumia mavidonge kama vile. Sasa mwanangu demu ana kaswende. Asipoeleweka na achana naye. Yeah.
Lakini kuna washikaji ambao ushawahi kuambia kidesign kama wakaona mbona jamaa kama anatuwekea ukuta ile ya pita.
Hamna, kwa sababu mimi si muongo. Wanajua ninachokiongea ni kweli.
Okay. Safi. Tunaumalizaje mwaka na KizzoBoy?
Mwaka utaisha vizuri kwa sababu nini? Soon na jambo langu. Unaona? After hii sherehe ndio ilikuwa inanikwamisha, lakini after sherehe na mambo mengi makubwa sana. Watu are ready tu kunifuatilia.
Okay. Unahisi ni kwa nini KizzoBoy amekuwa akitumika kwenye hizi nyimbo za watu wengi wengi na nini? Let's say kuna shughuli KizzoBoy ataimba, atawaimbia na nini. Unahisi ni kwa nini wamekuwa wakimuona KizzoBoy awafanyie na sio watu wengine tofauti tofauti?
Kwa sababu nafanya vizuri. Yeah.
Maokoto lakini anazingatiwa.
Bro, utaidai kwenye sehemu bila maokoto.
Umetuambia una jambo lako. Tulitarajie lini na kwa nini na ni jambo gani?
After sherehe. Unaona leo hivi tumemaliza. Kesho sasa naanza kutangaza mambo mengine.
Okay.
Kwa sababu hizi kazi za sherehe zikitoka, naanza kutangaza mengine.
Collabo, show na ngoma, EP au album?
EP, albamu, show, kila kitu nitaviweka wazi. Lakini sasa hivi sijaweka wazi. Leo.
Chochote basi kwa ajili ya kuaga watazamaji ambao tulikuwa nao since pale tulipoanza mpaka hapa tulipofika.
Mimi naweza nikamwambia watazamaji wa KASACO TV were ready kumpokea KizzoBoy all time. Usikose kufuatilia channel yetu ya KASACO kwa sababu yenyewe ndio inatufanya inatupa vipindi tofauti tofauti. Yes.
Siku pingi. Anaitwa KizzoBoy Obio official Roycan underscore 255. Maliza mwaka na sisi, maliza mwaka na mimi official Roycan underscore 255. Maliza mwaka na David Kizo behind the camera, my main chuma. Zedon, umeua vibaya mno. Oya we, maji yameloana.
KASACO TV, we make it happen.